Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Oh yes yo, kitu cha msingi kama bado hujakifanya, fanya kuni follow pale Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. By the way, kazi yangu mimi ni kukusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa pale katika kipande cha Instagram, katika ukurasa wa Instagram wa superstar ambaye anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz, tumeweza kuona ameposti post ya pili ambayo ilikuwa ni video ambayo iko na watoto wake wakiwa wanakula Diamond karanga na ishu kama zile pale. Sasa kitu ambacho kimemata sana mpaka kafanya ni kusogezea hii hapa ni baadhi ya comment ambazo nimeweza kusoma katika video ile pale, na ikumbuke tu kwamba yapata muda sasa toka Diamond alivyofanya ile interview, ilikuwa ni ya nje na akazungumzia issue yake nzima ya yeye na Mobeto na yeye na Zari, kwamba alipata mtoto akiwa na side chick ambaye ni Mobeto na watoto ambaye amepata kwa Zari ambaye alikuwa ni girlfriend. Sasa bidada Zari alichukizwa sana ile interview kwa sababu kuna maneno pale ndani yake hakuyapenda ambayo Diamond aliweza kuyazungumza, na akaweza kumtolea Diamond kashfa na kusema kwamba wewe unaangalia manki zako na ishi kama zile pale, yani vikima vyake, ambayo alimaanisha ni Princess Tiffah na Prince Nillan. Sasa leo Diamond alivyoposti video hiyo hapo, watu wengi waka comment kwamba mtu na vikima vyake na ishi kama zile pale, kwamba baba mzuri, lakini story ambazo zinaendelea sio poa. Na kitu cha msingi zaidi nikaweza kumuona Official Lin ambaye bila shaka wote tutakuwa mnamfahamu, na juzi kati kuna story ambayo ilitrend sana kwamba Diamond alikuwa anatoka na bidada huyu hapo, na pia Diamond ameweza kumpa zawadi ya gari bidada huyu hapo ambaye enda kwa jina la Official Lin ambaye ni aina ya BMW. Sasa Official Lin naye alidondosha comment yake na kusema mtu na vikima vyake jamani, afu akaika emoji kama love hivi anacheka na ishi kama zile pale. Lakini kwa bidada Zari hicho kitu nacho kiliweza kumtokea baada ya kuposti picha hiyo hapo ambayo amekaa na watoto wake vile vile kama Diamond alivyofanya, na mtu akamdisi kama alivyodisiwa Diamond, lakini bidada Zari alishindwa kuvumilia na akasema, oh, you mean the monkeys, na akasikitika sana akasema, you all take social media so serious, yes they are my washambas, learn to deal with me. Akasema, oh, unamaanisha vikima? Akasema nyie mnachukulia sana mambo ya social media kuwa serious sana, ndio hawa ndo washamba wangu, kwa hiyo jifunze kudeal na mimi. So muda wote anaweza akachange na kama hizo, hicho ndo kitu ambacho imekimaanisha. So I hope wewe mwenyewe utakuwa umepata kitu chako. Sasa usite kufanya kitu fulani cha msingi, kudondoka katika sehemu ya comment section chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, dondosha comment yako, unaweza ukadondosha kitu chochote ama ukasema kitu chochote, na pia usisahau kugonga like kama umekubaliana na issue hii nzima hapa, na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi, na kugonga ama kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Ni follow pale Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. By the way, mimi sina cha kuongezea ama cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma. Thanks for the love and support since day you know me I'm out here. Yani bye.